Tutaendelea kujadili kama tunavyowajadili wengine, lakini huyu jamaa tutaendelea kujadili, tutake tusitake, tutaendelea kujadili. Well, unaweza ukaangalia na upande mwingine, alifanya makosa gani, nayo yataendelea, lakini tunataka kuendelea kujifunza. Tunajua mambo ambayo hakuyapenda Magufuli, tunayajua, alituambia na kutufundisha. Wale mlio katika ofisi za umma mnajua alipokuwepo, mlivyokuwa mnakimbia kimbia, jasho liliwatoka. Kwa sababu alitaka nidhamu katika kazi, kuwajibika, hakuna lele mama. Wote walijua, hata mtoto alijua, I say Magufuli akikukuta una hali mbaya. Sasa hii lazima tujifunze vitu fulani fulani vizuri katika maisha ya wenzetu, lakini tujifunze vitu vizuri vitusaidie na sisi kuwajibika, kuwajibika, kukataa mambo mabaya, rushwa, unyanyasaji, uonevu na kadhalika. Lakini kutiana moyo pia, kutiana moyo, kuwa na huruma na upendo kwa watu wengine. Tuliona katika maisha yake daima alisema kuna wanyonge kule, maskini, lazima tuwahudumie hao. Na ndio hapo alikuwa anawakimbiza kweli kweli watumishi wa umma wawajibike kuangalia hao. Ni jembe kweli kweli. Alifanya kazi nzuri. Ukijifanya kwamba huone alichokifanya, wewe ni mwongo. Huo ndio ukweli. Unaweza kukubaliana na mimi ukakataa, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Nani asiyeona? Na tunaambiwa mwenye macho haambiwi tazama. Na mambo tu yako hapo, kila mmoja anaona kwamba huyu jamaa alifanya kazi katika muda mfupi wa miaka kama 6 hivi, nchi ilienda. Kwa hiyo tunapenda kuyaheshimu maisha yake kwa matunda ya kazi zake ambazo tunazishuhudia katika jamii. Kuna watu binafsi binafsi wamesaidiwa naye kwa namna mbalimbali, lakini hata taifa limeguswa sana na maisha ya John Joseph Pombe Magufuli. Lakini tuna sababu nyingine, tunaendelea kuomboleza lakini na kutafuta uponyaji. Unapompoteza mtu uliyempenda unaumia kibinadamu, ingawa yote tunajua kwamba tutakufa, lakini unaumia kibinadamu. Halafu kule kukubali kwamba Yesu limetokea hili, kunaenda polepole. Ni pamoja na matukio kama haya ya kuendelea kuomboleza, lakini tunatafuta pia uponyaji wa nafsi. Lakini pia tunataka kudumisha uhusiano na hao waliotutangulia. Sisi wa Afrika tunajua hao wenzetu wametangulia, lakini tunao, tunaishi nao. Zamani wenzetu walienda mahali na kutolea, kama ni chakula unakula, lakini na kingine unapeleka pale, mwambie see, hebu na wewe onja, tumepata hiki na wewe onja. Basi hivyo tunataka kuendelea kudumisha uhusiano na hao waliotutangulia, na sisi tunataka kuendelea kumkumbuka John Pombe Magufuli kwamba tulikupenda, basi sisi tunaendelea kukuombea. Lakini kuna tamaduni na desturi za kuwakumbuka wafu. Sisi Kanisa Katoliki, mnajua katika kalenda yetu tuna siku ya marehemu wote, tunawakumbuka wote, lakini pia tunaendelea na kuwakumbuka wale wenzetu waliotutangulia.
JPM tutakukumbuka daima. Mungu na akulipe sawa na matendo yako. Bila shaka wema wako mwingi kwa Watanzania Huo ni alama tosha, na Mungu akurehemu. Amen.